Refresh.
Alright, so story ya kwanza all the way to +254 Nairobi, Kenya. Tupo na City Boy na ni miongoni mwa wasanii ambao of course wanafanya vizuri na watu wanawazingatia sasa hivi na kumtazama ngoma yake. Kutoka hapa Tanzania amefanikiwa kufanya kazi na wasanii kama Kayumba, Country Boy, G Nako na wengine wengi ambao wanafata huko nyuma. Lakini for today anazungumzia issue ya AY baada ya kustep in katika Big Sunday Live na kuzungumza wazi kuhusiana na tasnia yetu ya muziki Tanzania au East Africa generally, na kudai kwamba tunaelekea kupoteza sound yetu kabisa kutokana na wasanii kuparamia miziki ya nje au miziki ya wenzetu au sound za wenzetu, let's say for example ama piano au afrobeat ama aina nyingine za muziki ambazo wanafanya mataifa mengine. Kwa hivyo haya yalikuwa ni maoni ya AY, lakini City Boy ameamua kuzungumza jambo kutokana na kauli hiyo ya AY.
Mi naona ana ukweli wake na percentage fulani, ana ukweli wake na percentage fulani, kwa sababu wakati fulani walikuwa wanapambania sana mziki. Respect kwanza kwa AY sana, kubwa sana, tunamheshimu sana Kenya nzima yani. So na hata wengi tumejifunza kupitia yeye. So ana percentage sana, kubwa sana kwamba unajua tunazirukia za watu ambako unaona Bongo Flava unajua imeingia Mombasa, imetu affect sisi na in a positive way, na iimba na iko na watu wengi sana, ushaelewa? So the same Bongo Flava ina uwezo wa kupasua pakubwa sana, lakini tulienda tulienda afu tukastop. Watu wakaanza sasa kila mtu yajigawanya, huyu ankwenda reggae, huyu ankwenda so ndio watu wanatafuta vibes nzuri za kila mtu anatafuta mashabiki wake, lakini ina end up ile point yake kwamba bongo ile mziki wetu wa East Africa hatuna, kweli hatuna. Yani imekuwa hivyo, unazidi kupotea na unazidi ku so wale ambao wanaupambania, yani shout out, yani big up. Na sometimes tu mtu atafanya ngoma mbili tatu ya kuwaridhisha watu wa mapiano manini manini, lakini wanarudi back to the roots. So iko na percentage ya ukweli na pia kuna pia ukweli wa upande huu pia, mziki bado imekuwa biashara, so vijana tuishi na hizo ngapi ngapi za leo na kesho. Yeah. Kweli amapiano sasa imechukua part kubwa sana ya music, na si huku kwetu peke yake. Yani sasa ni janga kubwa pia, yani worldwide, ushaona. Sasa ni mziki fulani huwa unajua mziki ni biashara. Sasa huwa inaangalia ile biashara iko wapi. Sasa hivi vibes za watu ziko maklabu, watu wanakula vibe na zile. Sasa the only way kufanya biashara katika hapo kijanja kisanii ni kwamba unaichukua ile afu unaipiga Kiswahili mpaka wao kule wanashangaa ile huu muziki wetu wameuchukua mpaka wameshaufanya wao, lakini kwa biashara bado inaendelea kuleta hela, mzungu kwa pesa uwe, unaona. So bado ni ile ile inarudi kwa creativity.
Lakini bwana City Boy, we are glad kwanza tumekuwa na wewe leo kwenye Refresh, na walimwengu wetu kutoka Nairobi, Kenya wametufikishia habari kuhusiana na wewe kuwa na tofauti na Susumila. Sasa we don't know the reason behind, hatujui what happened, labda wewe utueleze nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na Susumila, tatizo liko wapi?
Hizi vitu ni mashabiki tu wanazi hype, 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 hype sana, ushaona, lakini si kitu hata ya kuifikiria kuiweka hapo, na sijui mbona wameileta mpaka imekuwa eti ni issue. Cause hata mimi naishi life yangu, mimi na vibe zangu, mimi nafikiria goals zangu zingine, so it's just a vibe thing. So yeah, hata so issue yani sana. Hamna mgogoro, hakuna. Sijui mimi hata basi hiyo story naisikia kwako, lakini hamna mgogoro. Mi timu yangu na watu wangu tuna work sisi kama sisi, wao timu yao na nio yao na wako wao kama wao. Hamna mgogoro wote. Ni ile tu watu wana feel kama kwa nini City Boy anafanya music kubwa alafu yani wanaanza kuipiganisha na yao, ushaelewa? So it's only in a music business, lakini si eti kwamba kuna mgogoro wote. Mimi naisikia tu kwako hiyo mgogoro, sijui ya no.
Wasanii wawili wakitokea wanapambanishwa au wanawekwa kwenye mlolongo wa kuonekana kwamba labda pengine wana tatizo, Kwa Nairobi hii inashusha game au ni sawa tu inaita competition?
Ki competition kuna ile inafanya mtu anakuwa more creative. Hapo iko fresh kwa sababu huwa inatengeneza, inazidi kupandisha game everywhere. Inazidi kupandisha game, yani watu wanazidi kukua creative. Africa inazidi kupanuka, Afrobeat inazidi kuwa kubwa. So ukikama up na creative nzuri, watu wakipenda zaidi, hiyo ni challenge tu fulani hivi. Lakini si ati kupambanishwa in a way kibiashara venye tuseme mataifa ya majuu wanafanya mapambano mpaka vurugu, vita. No, that's not. Yeah, so it's in just a humble way, just a challenging way iko poa, lakini wale wanavyoipeleka kule juu, inaboa.
So far tutegemee labda ipo siku utafanya kazi na Susumila.
Hakuna kisichowezekana, lakini mziki wangu na wake yani kuna venye hauingiani, ushaona. So sasa mimi huwa naangalia vibe ambayo ya mziki unavoingiana. Sasa yani mimi nina vibe tu zangu fulani zingine tu, so mashabiki tu waelewe tu kuna bigger plans, yani kuna bigger collabs zinakuja, yani hivyo tu. So
Refresh.